Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Tunapozungumzia kuhusu amani, amani ndiyo jambo la kwanza kabisa kabla ya mambo yote, na ushahidi wa amani utaupata hata katika mkusanyiko wetu huu ambao leo tumekusanyika hapa. Hakuna mtu aliyembughudhi mwenzie, hakuna mtu aliyemkaripia mwenzie, hakuna vitishio vyovyote ambavyo tulitishika navyo kwamba labda kuwepo kwetu hapa kunaweza kukatokea jambo la kuhatarisha amani ya mtu mmoja au mwingine. Kwa hii ni ishara tosha kwamba amani ni kitu muhimu na kinatakiwa kienziwe. Wako watu wengine wanaofikiri kwamba amani ina mbadala wake. Amani haina mbadala wake. Hakuna jambo lolote ambalo ni mbadala wa amani. Kuna ambao wanajidanganya, wanasema haki ni mbadala wa amani, kwamba haki inatangulia kabla ya amani. Dhana hiyo siyo kweli, bali dhana ya kweli ni kwamba amani kwanza na mambo mengine baadaye. Utatoa maoni yako kwa nani kama amani hakuna? Kwa hiyo Uislamu unaeleza kama utatengeneza msonge, yani triangle ya kati ya amani, haki na wajibu. Amani itakuwa ya kwanza, ya pili utaweka wajibu, haki ni ya tatu, kwa sababu hakuna haki yoyote ambayo mtu ataipata bila kutekeleza wajibu wake. Hakuna haki yoyote mtu atakayoipata bila kutekeleza wajibu wake. Tujaribu kuangalia ni watu gani watakaotufaa kutuongoza katika kipindi cha miaka 5. Tutamchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutawachagua wabunge, tutawachagua madiwani. Tuangalie viongozi watakaotuongoza kwa haki na tuangalie viongozi watakaotuongoza kwa uadilifu. Usipoteze haki yako wewe ya kwenda kumchagua mtu kwa sababu kakupa fedha. Wako watu watakuijieni na pesa, wako watu watakuijieni na vitu. Hao watu watakaokuijieni na vitu wakati huo watakuwa wao wanakupeni rushwa, na rushwa ni haramu. Arrashu walmurtashu fi nnar. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema arrashu walmurtashu fi nnar, mpokea rushwa na mtoaji rushwa wote wataingizwa motoni. Kwa hiyo tutahadhari sana na watu kama hao. Usije ukaipoteza haki yako wewe ukaenda ukamchagua mtu asiyefaa kwa sababu tu kakupa shilingi 100,000, kakupa shilingi 50,000, kakupa shilingi 20,000. Utakuwa unapoteza haki yako ya msingi.
Niwaombe Wanakatavi wote kwamba tukumbuke mema yote tuliyoyafanya katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tulifunga, tulikuwa na amani, tulipendana, tulishirikiana na tulisaidiana. Wale ambao walikuwa hawana uwezo tuliwasaidia, tulifuturishana, tulivumiliana. Ninaomba mambo hayo yaendelee hata baada ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu yote hiyo ni misingi katika maisha yetu ya kila siku. Niwatake Wanakatavi wote kuhakikisha kwamba kipindi hiki cha sikukuu za Eid el-Fitri tunasherekea kwa amani. Unapotoka nyumbani kwako, hakikisha umeacha nyumba katika mazingira ambayo ni ya usalama, ili kuepuka vitendo ambavyo si vitendo sahihi au vitendo vya uvunjifu wa usalama. Lakini pia tuchunge watoto, tujue wanakwenda kutembelea wapi, wanakutana na nani, ili kuweza kuepuka mambo ambayo yanaweza kusababisha madhara kwa watoto wetu. Lakini kwa ujumla wake, sisi kama kamati ya usalama ya mkoa pamoja na kamati za usalama za wilaya na vyombo vyote vya dola tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wananchi wote wanasherekea sikukuu hii ya Eid el-Fitri katika hali ya amani, hali ya usalama, hali ya utulivu na katika hali ya mshikamano wa hali ya juu.